Mambo vipi forex traders, karibuni tena MPGforex. Kwa majina naitwa Jobson Edward na leo nitakuongoza ili uweze kuzitoa hizi alama kwenye chati yako. Hizi alama hizo zinaitwa trade history, ni historia ya trade ambazo umeshazifanya before. Ndo vinatokea hivyo vimishale vya rangi nyekundu pamoja na rangi ya blue ambao vinaonyesha buy na sell. Kwa kama kuna sehemu ulibuy inaweka alama, kuna sehemu ulisell itaweka alama na itaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa kuna mtu mmoja leo aliniuliza kwamba nawezaje kuzitoa hizi, naona kama zinani confuse hizi alama ambazo kitaalam tunaziita trade history. Sasa nisikilize kwa makini, namna jinsi ya kuzitoa hizi ni very very simple kwenye chart yako. Unachotakiwa kufanya, make sure una click kwenye hii screen yako, kama unatumia Android kama mimi, click kwenye simu yako, alafu katika hii option hapa kwenye hivi vimistari vitatu, kuna hivi vimistari vitatu unavibonyeza hivi, itatokea hii option. Nitarudia tena hii sehemu, una click hapo mara moja, litatokea hili duara. Kwenye hili duara hapa kwenye hii mistari mitatu, kwenye hii sehemu yenye mistari mitatu hii hapo ndio unapopabonyeza hiyo mistari mitatu, maana yake hiyo ni setting. Ukija kwenye setting utaangalia kwenye trade history, unaona kwenye trade history nimeicheck. Kwa hiyo nita uncheck, niki uncheck nikirudi, boom, sikuti tena zile history zote zimefutika zote zote. Hata nikirudi huko hakuna history zozote za trade. Umeona, hata nikizoom in nikizoom out, no history. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyozitoa na kuziweka ni hivyo hivyo, unaenda unakuja kwenye trade history, unawasha history, ukirudi unazikuta hizi historia zako hizo. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimejibu swali la huyu jamaa, lakini pia na wewe unayetazama hii video sasa hivi utakuwa umepata majibu namna gani jinsi ya kuweza kuondoa trade history kwenye chart yako ili chart iwe clean muda wote na ili uweze kufanya trade na kufanya analysis ukiwa clean kabisa.